Karibu sana, karibu sana mdau, karibu. Moja kwa moja ni Libe TZ Learning Desk. Naomba usubscribe kwa sababu najua hapo kwenye simu yako ama kwenye kompyuta yako neno utembelee kwanza. Nimeweka link hapo, nimeweka link. Nimeweka link ili uweze kusubscribe. Leo hii mada yetu ni nguvu ndani yako au nguvu ya ushindi ndani mwako. Nguvu ya ushindi ndani mwako. Basi nguvu ya ushindi ndani mwako. Nguvu ya ushindi ndani mwako. Karibuni, karibuni wadau. Naombeni tu subscribe, tunajifunza mambo mengi ya maisha. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Cha kwanza utakachopaswa kufanya ni kusubscribe. Utembelee linki yetu hii, usubscribe iko chini, usubscribe channel yetu ili upate video nyingi na uwe mtu wa kwanza pale tunapokuwa hewani. Maisha mara zote ni sawa na mbio za marathon. Katika maisha kuna mtu wa kwanza na kuna mtu wa mwisho. Na mara zote mafanikio mimi na wewe tunayahitaji. Mafanikio ya kimwili, mafanikio ya kiroho. Katika kitabu kimoja kinaitwa The Power of Positive Thinking, aliandika mwandishi mmoja anaitwa Norman Vincent Peale. Huyu anaonesha namna ambavyo unapaswa kujiamini katika uwezo wako, yani believe in yourself. Anasema watu wengi hatufikii yale tunayoyatarajia ama yale tunayotazamia kwa sababu hatujiamini. Na wakati mwingine tunatafuta mahakimu ambao sio sahihi, au ningesema washauri, hakimu hapana, washauri au wale ambao wangetoa judgment tuseme, au wange appreciate kazi zetu, na wengine au watu hao hata hawatufai kutoa recommendations za uwezo wetu. Ukitaka kupata video nyingi basi utembelee YouTube yetu channel, nimeweka linki hapo, utabonyeza utaweza kupata. Kwa hiyo maisha yetu ni hayo kwamba uamini katika uwezo wako, believe in yourself, jiamini. Na utakapoanza kujiamini hapo utasema ninaweza. Ninaweza. Basi nifikie katikati, lakini nimefanya sehemu yangu, ninaweza. Yes, I can. Ndivyo tunavyopaswa kuishi maisha yetu ya kila siku.
Wakati mwingine tunajikuta ni kama tungependa kutafuta au kuappeal, hili unalionaje? Hili unalionaje? Hili unalionaje? Na wakati mwingine maisha yanashindikana kwa namna hiyo. Kwa hiyo katika kitabu hicho cha A Positive Thinking, huyu Norman anakuambia believe in yourself. Believe in yourself. Jiamini, uwe na imani katika uwezo wako na ujiamini katika nguvu zako, na zaidi ya yote mpe Mungu nafasi katika lolote lile unalolifanya. Mungu kwanza na mengine yanafuata. Maisha yetu ya kila siku yanachochewa na kujaribu, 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 kujaribu. Na ulimwengu huu ni ulimwengu uliojaa namna fulani ya kuvunjana moyo. Rejea video ambayo Rais Barack Obama alipoulizwa na kijana mmoja mdogo tu, mtoto mmoja mdogo, aliuliza kwa nini wewe ni kati ya marais wanaochukiwa? Alichoweza kusema ni hicho kwamba maisha haya usiache kufanya kitu kilicho chema eti kwa sababu ya mtu fulani. Unapaswa kuweka bidii, unapaswa kujijengea uwezo, unapaswa kuweka umaridadi katika kile unachokifanya ili uweze kufikia malengo dhaniwa ama malengo tarajiwa. Maisha yetu siku zote ni mtihani. Maisha ni mtihani, kila kona mtihani. Na wengine waliimba maisha yana vitu saba, yanaweza yakawa na vitu zaidi ya saba. Mtu mmoja alisema motivation is like food for the brain. You cannot get enough in one sitting. It needs continual and regular refills. Tunahitaji motivation. Video hizi na kazi hizi ambazo watu wanajitolea, wanafundisha saikolojia na maisha, ni motivations. Ndio maana tunasema hamasishwa uhamasike. Kwa nini tunahitaji kuhamasishwa katika maisha yetu? Kwa nini tunahitaji watu ambao ni life coach, watu wa hamasa katika maisha? Tunawahitaji watu hao kwa sababu kuna mambo mengi wakati mwingine tunayasahau na wakati mwingine mambo fulani tunayachukulia poa. Ndiyo maana tuna sababu ya kuhamasishana ama ya kuhamasishwa. Tunajifunza kutokana kwa huyu, mimi najifunza kwako na wewe unajifunza kitu kwangu. Tunapeana. Ndio siri ya mafanikio ya maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Kwa hiyo kuna nguvu ndani yako ambayo hujawahi kuitambua, ambayo inaweza ikafanya maajabu. Ben Carson anasema kwamba ni mpaka tuweze kufanya mambo katika maisha yetu ndipo tutakapogundua kwamba tuna vipaji. Kwa hiyo ni lazima tutoke. Ndio maana work done equals to force and emotion. Yaani ili utambulike kwamba uko unafanya kazi, kuna vitu viwili vya msingi kadiri ya physics kidato au fizikia kidato cha pili. Lazima kuwe na nguvu na mwendo kasi. Hapo utakuwa umefanya kitu kinachoitwa work done. Work done equals to force and emotion. Lazima utembee ndio utaonekana umefanya kitu fulani. Kwa hiyo nikuombe kabisa, utakapotembelea channel yetu ya YouTube, usubscribe, ubonyeza maandishi hayo mekundu, ubonyeze hicho kitufe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho haya. Anasema motivation is like food. Kwa hiyo motivation is like food.
For the brain. Kwa hiyo tunahitaji watu wa kutumotivate, tunahitaji watu wa life coach, tunahitaji watu wa kutuimarisha katika maisha yetu. Na zaidi ya yote anasema we can do anything we want if we stick to it long enough. Kwamba katika maisha yetu, huyu alisema Helen Keller, anaitwa Helen Keller, kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa ikiwa au endapo tutayafanya mambo hayo kwa muda mrefu. Ndio maana katika maisha matokeo ya kazi yako sio lazima uyaone kesho. Unaweza ukayaona kesho kutwa, ukayaona mwaka kesho, ukayaona mwaka kesho kutwa, au baada ya miaka 10, au baada ya miaka 20. Lakini tunajikuta tunakuwa katika vipindi vya kutafuta vitu ambavyo vinatupatia majibu ya haraka haraka. Ndio maana tunasema we can do anything we want to if we stick to it long enough. Ili tuweze kufikia kilele cha mafanikio ni lazima tufanye kazi kwa bidii na tufanye kwa muda mrefu, muda mrefu. Mwingine akasema some men give up their designs when they have almost reached their goal, while others obtain a victory by exiting at the last moment more vigorous efforts than ever before. Kwamba wakati mwingine watu hupoteza morali ya kufanya kitu fulani wanapokuwa wanakaribia kufikia medali ya ushindi. Sasa wewe ni jiulize, ni mara ngapi umeahirisha mambo yako wakati unaelekea kuvalishwa taji ya ushindi. Jiulize ni mara ngapi umeweza kuzembea majukumu ya msingi. Jiulize ni mara ngapi umeweza kuahirisha mambo. Jiulize ni mara ngapi umeweza kuahirisha mambo. Hilo ni jambo la msingi kabisa la kujiuliza katika maisha yako. Je, nguvu yako ya ushindi wako unaifahamu? Kuna msemo wa Kiingereza unasema kwamba you will be notified that you are a wise unless you speak. Utaweza kugundua vipaji vyako ikiwa utakuwa umefanya kitu fulani. Hicho kitu fulani ndicho kitakachokupatia picha halisi ya ushindi wako. Kwa hiyo wewe ni dhahabu. Unaweza ukafanya mambo mengi ambayo yanaweza yakashangaza ulimwengu. Mwanasayansi mmoja Thomas Edison Mwamerika, ambaye aligundua balbu, nampenda sana huyu bwana. Aliwahi kusema kwamba wakati fulani kwamba there is a good way, there is a good way in doing. Kuna njia nzuri ya kufanya vitu. Kwa hiyo maisha yetu ni mchaka mchaka, maisha yetu ni pilika pilika. Anasema only those who risks going too far can possibly find out how far one can go. Huyu alisema, anaitwa T.S. Eliot. Wale ambao wanathubutu ndio wenye kufika mbali katika kufanikiwa. Kwa hiyo katika maisha ni lazima uthubutu. Ni lazima uthubutu. Ni katika uthubutu utaweza kufikia yale ambayo unatamani kufikia. Alexander Graham Bell aliwahi kusema the achievement of one goal should be the starting point of another. Mafanikio ya malengo ya kwanza Yanapaswa kuwa ndiyo safari ya malengo ya pili. Ndio maana hata kama ni wajasiriamali, tuseme wafanyabiashara wakubwa, hata siku moja hata sema kwamba pesa zinatosha sasa aache kufanya biashara. Akina Dangote, akina Aliko Dangote, akina Bill Gates na wengine hawataweza kuacha kufanya yale wanayoyafanya katika medani za biashara eti kisa tu wala pesa zinazowatosheleza. Kwa hiyo maisha siku zote ni hivyo, ni kufanya kazi kwa bidii, kujituma, kufanya kazi bila kujihurumia, na hapo utaona there is a good way. Na tunapaswa kusema kama neno alilowahi kusema mwanamapinduzi na mwanaharakati wa haki za watu weusi au wa Afrika kule Amerika, aliyewahi kusema kwamba at last we are free. Huyo alikuwa ni Martin Luther King Dr. Jr. Kwamba ni lazima, na wahenga wa Kiswahili walisema mchumia juani hulia kivulini, no sweat without sweating. Mwingine anaitwa Zig Ziglar. Huyu Zig Ziglar aliwahi kusema kwamba concentrated thoughts produce desired results. Concentrated thoughts produce desired results. Kwamba kila unapotaka kuamua kufanya kitu fulani kwa bidii na ukaconcentrate, ukashupalia, ukaweka nguvu zako, imani yako, uwezo wako, utaona matunda ya jambo hilo. Kuna nguvu katika uwepo wako wewe mwenyewe. Unaweza ukafanya mengi, unaweza ukafanya mambo ya ajabu usiowahi kudhania. Unaweza kufika mbali, unaweza ukafanya makubwa. Cha msingi usiache kufanya, usikate tamaa. Kama mwanafalsafa Confucius aliwahi kusema, huyu Mchina aliyeishi karne ya pili kabla ya Kristo kuzaliwa mpaka karne ya pili kabla ya Kristo kuzaliwa, aliwahi kusema kwamba katika safari cha msingi usiache kutembea, maadamu uko una move, unaendelea. Just keep moving, keep moving, keep moving. As long as kwamba hauachi kumove mbele, utafikia lengo. Kwa hiyo maisha yetu ni hivyo hivyo. Keep moving, keep moving, don't worry, keep moving. Kwa chochote unachokifanya, ama umekatishwa tamaa, ama umeambiwa hauwezi, lazima uprove them wrong. Ndio maisha hayo. Kwa hiyo ni lazima keep moving, kwa sababu mtaalamu mmoja na rafiki yangu Ernest Boniface Makulilo, Mr. EBM Scholars wa Missouri Marekani huko, anasema kwamba you have to defeat the fear which is not there. You have to defeat. You have to defeat, try to defeat always the fear which doesn't exist. Na mara zote watu hatufanyi, hatuthubutu kwa sababu tumejengewa fear, tumejengewa woga, na hivi tunakosa uwezo, tunakosa ubunifu na kujikuta tunaishi kwa mazoea. Huyu Zig Ziglar ndiye anasema concentrated thoughts produce desired results. Kwa hiyo kitu unachofanya keep moving, kama Confucius anasema we endelea, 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 songa mbele, songa mbele, keep moving, keep moving, utafikia lengo tarajiwa. Mwingine anaitwa kwamba anaitwa Woodrow Wilson. Hawa ni ma great thinkers. Anasema genius is divine perseverance. Genius I cannot have, but perseverance all can have. Maana yake ugenius wa kufanya jambo ni kupersevere, perseverance. Mafanikio ya wote wanaofanikiwa katika tasnia na medani za maisha Wengi wamefikia malengo yao kwa sababu wameconcentrate, wamepambana, wameongeza bidii, na hapo wakajikuta wanafika mbali. Wamejikuta wamefika mbali. Wamefika mbali kwa sababu wameconcentrate. Na sisi tunahitaji kuconcentrate katika kila jambo. Concentrate tu, weka bidii, komaa bila kurudi nyuma. Haijalishi unaanza mwanzo wa kiasi gani, lakini utafikia mwisho mkubwa. Na hivyo ndio maana hata maandiko matakatifu yanatuambia ukipanda haba utavuna haba. Lakini zaidi ya yote, penye bidii Mungu anabariki, penye uvivu Mungu anakushangaza. Kwa hiyo ni hivyo, bidii, ubunifu, kutokata tamaa au kutokata tamaa kwa ujumla, utaweza kufikia ushindi ambao unautazamia. Mmoja aliwahi kusema, money never starts an idea, it's that idea that starts the money. Huyu anaitwa Mark Victor Hansen, kwamba pesa haianzishi wazo la kibiashara, ila wazo la kibiashara linaleta pesa. Ndio maana kuna watu wanaishi kwa kuuza mawazo yao tu. Mwandishi mmoja anaitwa Tumaini Matokeo, aliandika kitabu kimoja, amechekesha kidogo. Ameandika katika kitabu chake Sheria ya Mafanikio. Huyu Tumaini Matokeo anasema kwamba kuna watu wanaolipwa kwa kuzungumza. Ulishawahi kusikia watu wanaolipwa kwa kuzungumza? Watu wanaolipwa kwa kuzungumza. Wao wanazungumza tu, wanatema madini, wanalipwa pesa. Aliwataja, huyu ni Matokeo, kijana machachari. Anasema wachungaji, akawataja mapadri, akataja mashehe, akataja wahamasishaji, kabisa, akataja ma MC na kadhalika. Yeye katika kitabu chake anasema tawala sanaa ya mazungumzo, kwamba ukitaka kupendwa na watu wengi duniani, kuwa na uwezo wa kuzungumza kwa umahiri. Kuna wazungumzaji wachache wenye kipaji cha asili cha kuzungumza hadharani bila mafunzo. Kama kuna mtu unapenda namna anavyoongea, unaweza kumuiga sauti, namna anavyosimama, namna anavyotamka. Baada ya siku 21 na kuendelea, au namna anavyosimama, utaanza kuona matokeo. Japo unaweza kumuiga mtu, lakini ni vyema sana kujifunza mtiririko wa kuzungumza tu, hiyo inatosha. Sauti, muonekano, mengineyo yawe yako. Hii itakufanya kuishi ukiwa ni mwenyewe na sio nakala ya wengine, kama alivyoandika mchungaji mmoja katika kitabu chake kinasema, you are a copy, don't die, you are original, you are original, don't copy, don't die a copy. Ulizaliwa ukiwa pekee duniani, unapaswa kufanya kila jambo kwa upekee ili ubaki pekee duniani. Tumia lugha laini kwenye mazungumzo yako, lakini weka mjadala wako uwe wenye nguvu. Mazungumzo bora ni yale yanayojali aina ya watu, umri na mahali. Kwa hiyo ndugu zangu katika maisha, katika kitabu hiki Tumaini Matokeo anasema tafuta mhamasishaji anayefundisha. Katika maisha kuna wakati unaweza kujikuta hujisikii vizuri kuendelea na jambo au mtindo fulani wa maisha.
Tafuta mhamasishaji ambaye anaweza kukutia moyo na kukuongoza kwenye mapito yako. Hakikisha unahudhuria mafundisho yake ili kujiimarisha. Una subscribe uweze kupata video rukuki ambazo zinapatikana katika Libe TZ Learning Desk number 2. Hudhuria darasa la kuanzia masaa 2 kwa wiki. Amini utapokea mbinu na maarifa ambayo wengine walitumia miaka mingi na gharama kubwa kujifunza. Kumbe hata mitandao hii ya kijamii ipo kwa ajili ya kutufundisha. Tambua bila kupepesa macho kwamba katika kujifunza mambo mapya ndipo utakapopata mawazo mapya, marafiki na uzoefu mpya, kisha utaumbika upya, na huo ndio uwekezaji wa kweli ndani mwako. Kwa hiyo ni hivyo. Kama mhamasishaji yuko mbali na mnaweza kutumia mtandao kusoma, kwa mfano kama hapa tupo wahamasishaji, tunajitolea bure, tumepewa bure, tutoe bure. Jitahidi kufanya hivyo. Kumbuka utakuwa bora kama tu utakubali kuwa chini ya mtu kwa kitambo. Kwa hiyo ni lazima kujifunza. Ni lazima kujifunza. Katika maisha tunapaswa pia tutunze miili yetu. Mwili ndiyo nyumba ya roho. Usiusaliti mwili wako kwa sababu umeambatanishwa na ufahamu wako. Mwili wako ndilo jengo na jukwaa la nafsi yako. Ulishe chakula bora, yaani mlo kamili, upe mapumziko yanayostahili, uepushe na zinaa, uvalishe na kuupa kila hitaji la msingi ili kusaidia kufikisha maisha yako mbali sana. Fanya mazoezi kila siku, ukumbuke kuwa kama utapuuza mwili na huku unataka kufanikiwa, basi ujue kwa kuwa hutafika mbali zaidi ya kushinda unauguza na kuombea kila aina ya maombi, unaombewa na kila aina ya maombi na miujiza ya kuishia kwenye matumizi ya madawa ambayo hukuyatarajia. Kwa hiyo jambo la kukumbuka ni kwamba mwili ni dhaifu kwa sababu umejaa asili ya tamaa. Usiruhusu utakuchagulia na kukuamulia mtindo wa maisha bila wewe mwenyewe kuwasiliana na nafsi yako. Kumbuka, kama ukijikuta uko kwenye mgogoro kati ya akili, mwili na nafsi yako, tii ambacho nafsi yako itasema. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk na ukurasa wangu wa Facebook, hiki ni kipindi cha kwanza kabisa ambacho tumekirusha, na hivi tutaendelea kupata vipindi vingine hivi punde tu tunaendelea. Ni Bandika Bandua, mtavipata katika peji yangu inayoitwa Liberio Simon, vitabu books au books vitabu. Asante sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mbarikiwe sana. Utasubscribe katika chaneli yetu ya YouTube.